Tulivyotoka pale, mimi nikawa na shauku kubwa ya kusema kwamba nahitaji sasa niende nikalale na mke wangu kwa siku ya kwanza namuona, kwa sababu hata siku ile ambapo tunatoka pale ukumbini, yani ndo nilimuonea kanisani wakati namfungua ile wanasemaga shela, namuona sura amelembeka vizuri hadi nilimsahau.
Eh. Eh, kwa hiyo mzee, yani wewe sasa hapo mawazo, hebu tupeleke mawazo, yalikuwa kwenye sherehe au yalikuwa kwenye honeymoon kule?
Mawazo kwa kweli nisikwambie uongo.
Eh.
Mimi mawazo yalikuwa sehemu zote mbili. Yalikuwa pale pale kwenye harusi na sehemu zaidi ambapo kiu yangu ilikuwa inataka iende ikaishi.
Eh.
Ni kwamba tukienda ile fungate ya siku 7 ambapo bibi harusi na bwana harusi wanakaa siku 7 za ndani tu kupeana mashamsham.
Eh. Eh. Hapo kupeana tu mzee, kuona ndani.
Kuona aise, yani sijui nashindwa hata kuelezea aise.
Eh, ikawaje kaka?
Sasa baada ya pale bwana, tumepewa zawadi sisi, tunaenda tumefanyia ukumbi pale St. Dominic mkoa wa Iringa kabla tusijahamia hapa Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Bwana, story ilikuja kugeuka kabisa, yani nililia kabisa ile siku ile tulivyotoka pale ukumbini tunaenda guest sasa.
Eh. Eh.
Mtoto hataki kunipa tena.
Labda guest mlienda guest gani?
Guest tulienda sehemu moja hivi, unajua si mimi kamati yangu ya harusi bwana ilijipanga vizuri, nisiseme uongo.
Eh. Eh.
Kamati ya harusi ilijipanga vizuri kuhakikisha mimi na mke wangu ile siku ya honeymoon inakuwa kweli siku ya hanihani.
Mm. Eh. Eh.
Kwa kweli walijipanga vizuri pa ukumbi, yani sehemu ambapo walitukodia sisi ni kama unaijua hoteli moja ilikuwa inaitwa Alexander Hotel, mpaka leo ipo Iringa mjini pale.
Mm. Ah, isee bwana, inaonekana walijipanga kweli kweli.
Walijipanga vizuri sana na walilipa hela ya siku 7 zote kiasi kwamba mimi na mke wangu tu enjoy ndani tupeane mashamba shamba.
Ni full kujinomelela yani.
Acha kabisa mwandishi wa habari.
Eh, baada ya hapo nini kiliendelea?
Baada ya hapo bwana, baada ya ndani sasa mke wangu kuninyima tendo la ndoa.
Mm. Mm.
Mimi nilizani tu kwamba ajisikie labda vizuri kwamba siku ya pili basi tunaweza tukaendelea tu tukafanya, kwa sababu si wangu na tupo ndani ya siku 7 zile tutazitumia vizuri.
Eh.
Labda ile siku amechoka, lakini siku ya kwanza akaninyima, siku ya pili akaninyima, siku ya tatu akaninyima.
Ah. He.
Mimi upwilu, Alikiba anasema upwilu unakaba koo.
Eh.
Upwilu upo hadi humu mwandishi.
Alafu mtoto mweupe.
Kwa kweli inaumiza.
Eh. Kwa hiyo ukafanyaje mzee?
Mwanangu, siku ya kwanza te, siku ya pili te, siku ya tatu te, siku ya nne te, siku ya tano namwambia mke wangu tatizo nini?
Eh. Mm. Mm.
Te. Siku ya sita te.
He.
Siku ya saba bwana usiku nikamwambia leo haiwezekani.
Mm.
Itabidi nipige simu kwa ndugu zako uniambie, waambie wewe una tatizo gani? Kwa sababu siku zote hizi watu wametupangia hoteli.
Eh.
Ile hoteli ya Alexander kwa siku moja ni shilingi 280,000.
Eh. Eh. Dai bwana eh.
Sasa ndani ya siku 7 kamati imetupangia sisi kwamba tuzagamuane mle ndani.
Eh. Eh.
Alafu bibi harusi ndo anazingua.
Hakuna mizagamuo.
Hakuna mizagamuo rafiki yangu.
Kila ukimwambia dada tuzagamuane hamna. Eh, eh.
Hataki, hataki. Sasa nikasema hapa nanyimwa tu.
Eh.
Kumbe bwana alikuwa na mimba ya mtu mwingine.
Eh. Da. Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel hii? Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita katika ukurasa huu, tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kutani on notification. Na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata new updates ambazo tutakuwa tunakujia pale tutakapokuwa tunaziweka. Mbele yako ni kijana ambaye ana kisa cha kusisimua ambacho kinaweza ikageuka ikawa kama funzo. Kaka, mambo vipi?
Salama kabisa.
Waendeleaje?
Salama, namshukuru Mungu.
Bwana, kuna kile kisa ambacho uliweza kutusimulia nyuma ya kamera. Tulikuwa tunaomba urudie tena kwa niaba ya watazamaji.
Mimi bwana, mimi nilifanikiwa kuoa, na siku ambayo nimeoa mimi nilifuata misingi yote ya dini, sheria, taratibu, amri zote vyote hivyo nilivifuata ili tu ndoa yangu iwe ya utakatifu sana.
Mm. Mm. Yeah. Ni kwamba wewe ulikuwa umeokoka au ni taratibu za nini?
Mimi nilikuwa nimeokoka, mimi nilikuwa ni MTIG.
Nini kiliendelea?
Mimi bwana nilimpata mwanamke, mwanamke mzuri ambaye nilikuwa nafuata sheria zote.
Mm. Mm.
Sisi vijana ambao tumeokoka siku zote haturuhusiwi kufanya mapenzi kabla ya ndoa.
Na mwanamke huyo alikuwa naye ameokoka au?
Na huyo binti alikuwa ameokoka vizuri kabisa.
Endelea.
Kwa hiyo sasa kitu ambacho kilitokea ni kwamba mimi nilienda kwa wazazi wake, nikawaambia wazazi wake kwamba yani ina maana mimi kama mimi niliwatuma watu waende kwa wazazi wa yule binti kwa ajili ya kwenda kupeleka barua ya posa.
Eh.
Tulipotoka pale ni kweli kabisa wakatuuliza kwamba ni lini ambapo tunaweza tukaenda tukatoa mali. Mimi nakumbuka nikawaambia, bwana, mimi mali nitaileta tarehe 15 mwezi wa 4.
Wakati huo ulikuwa umeshatembea naye au bado hujatembea naye?
Hapana, mimi nilimuona tu kanisani. Wakati huo nilikuwa nimeshaenda kwa baba mchungaji, nikamwambia baba mchungaji, mimi nimepata mke ambaye ninaona moyo wangu una amani ya kuishi naye. Akaniambia basi unatakiwa ufuate taratibu za uchumba mpaka mnakuja kuoana, ila hamruhusiwi kuonana wala kuwasiliana wala kutumiana message.
Aha, wakati huo ukipata sasa zawadi ulikuwa unawezaje labda kumpelekea kama mchungaji amesema kwamba hamwezi kuonana wala kutumiana message wala kukaa naye jirani?
Zawadi kama una kitu ambacho umekiona kinafaa ukimpelekea atafurahi, basi ulikuwa unatumia njia, unaenda kumuona mama mchungaji, unamwambia mama mchungaji, hii zawadi naomba umpelekee mchumba wangu, basi anampelekea ile zawadi. Na kama unahitaji kukutana, basi mnapewa nyumba ya mchungaji pale sebleni, mnaweza kuongea vizuri kabisa, alafu baada ya hapo mnaagana, mnaondoka.
Aha, okay. Nini kiliendelea baada ya hapo? Niishia pale umeshapeleka posa.
Yes, sasa tulivyopeleka ile barua tukawaambia tarehe 15 mwezi wa 4 tutakuja hapa, ambapo ilikuwa ni mwaka 2020.
Ehe.
Kwa sababu mimi nilioa nikiwa bado kijana mdogo sana.
Ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Nilikuwa na kama miaka 22 hivi.
Ah, na binti alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Binti kidogo yeye alinizidi umri, alikuwa na miaka 24.
Aha, ehe.
Kwa hiyo baada ya kufanya vile sasa ikabidi sasa sisi hiyo tarehe 15 mwezi wa 4 tupeleke hiyo mahali ambapo mahali walitupangia shilingi 2,800,000. Kwa hiyo sasa tulivyopeleka hiyo mahali 2,800,000 na zawadi nyingine ambazo zilikuwa ni mashuka, mkaja wa mama na nini, tukawa tumemaliza pale. Sasa ikawa ni process za kufunga ndoa.
Aha.
Kumbuka hapo wakati huo mimi sijaonana naye kabisa na wala hatujawahi kuonana hata siku moja.
Yaani kwamba hamjuani, maana yake watoto wa kiuni tunasema bado hujaona hata ndani.
Bado sijaona hata ndani hata siku moja, yani hata ile kukutana naye tu.
Ah.
Hata kuomba nafasi pengine twende tukakutane kwa mama mchungaji ilikuwa haipo. Sijawahi kufanya hivyo, ila nilikuwaga natumia tu zawadi mama mchungaji kumpelekea, anasema bwana amekupa mtu fulani kwa sababu naye alishakubali kuwa uchumba na mimi hapa.
Aha, ehe.
Kwa hiyo sasa tulivyotoka pale, tulipopeleka hiyo mahali mashuka na nini, tukapanga harusi yetu sisi ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 12, ambapo ilikuwa kabla baada ya Christmas sisi ndo tukafanya harusi yetu.
Mm. Mhm.
Tulivyofanya tarehe 28 ile mwezi wa 12 hiyo harusi.
Mm.
Sasa mimi nikawa nategemea, si unajua ile honeymoon na nini, kwamba mnaenda kupeana mambo fulani fulani mazuri huko ndani.
Eh.
Kwa hiyo ikawa hivyo.
Eh.
Like Masontojo anasemaga wenyewe wauni mnasema hivyo, lakini kwa sasa hivi sisi watu ambao tumeokoka tunasema ile kujuana, yani kujuana sasa ili kidogo kuona ndani.
Masantrojo. Eh. Eh, yaani maana yake kuona ndani.
Sasa nikawa na shauku zote, tumemaliza pale, tumepewa zawadi pale ukumbini.
Kwa hiyo mzee ukawa una shauku zote mzee.
Ukumbi tulifanyia St. Dominic mkoa wa Iringa ule, kabla sijahamia hapa Dar es Salaam.
Eh. Labda huyo mchumba alikuwa mweupe, alikuwa mweusi.
Mchumba wangu mimi alikuwa mweupe mzuri sana, mtoto mashallah, yani mtoto kaumbwa na Mungu na sio kuumbwa tu, ametengenezwa kabisa.
Eh, tuendelee kaka.
Kwa hiyo sasa mimba
Te, bwana. Ah, basi mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kupitia hapa, usisahau kubonyeza maandishi mekundu. E bwana, kumbe alikuwa ana ujauzito wa mtu mwingine. Ehe, baada ya hapo nini kiliendelea baada ya kugundua kwamba ana mimba ya mtu mwingine? Na wewe ulijuaje? Je, alikwambia mwenyewe au ilikuwaje?
sasa mimi nilivyomtishia kwamba nawapigia ndugu zako, ndio ikabidi aanze kulia pale.
Mm.
Akaniambia, Justini, mimi naomba unitunzie hii siri.
Mm.
Mimi kwa kweli wewe, mimi nilikuwa sikupendi.
Mm.
Lakini wewe kitendo cha kwenda kumwambia mchungaji, na mchungaji mimi aliponipigia simu aliniambia mimi sina nini? Sina, mimi nilimwambia mimi sina mchumba. Kwa hiyo kukukatalia wewe ilikuwa siwezi, lakini mimi kiukweli kabisa kuna mtu mwingine ambaye nilikuwa ninampenda.
Mm.
Kama ulikuwa unamfahamu kijana mmoja, na alinitajia hadi kijana huyo ambaye alikuwa anampenda yeye.
Da. Mm.
Ni kijana ambaye nilikuwa nasali naye kabisa.
Da bwana, se. Da, pole sana.
Na alikuwa ni kijana ambaye ana mke, alikuwa anaitwa Regan Semba.
Ha, aise. Lakini nyinyi labda kanisani kwenu si wao mnafunuliwa, labda we ulifunuliwa au ilikuwaje?
Yaani mimi nakwambia kweli bro, hakuna mtu ambaye anafunuliwa mke wa kumuona kwa macho.
Eh. Lakini walokole si mnasema kwamba nyinyi mnafunuliwa kwamba nimefunuliwa, ukienda kwa mchungaji unamwambia nimefunuliwa.
Kuna kufunuliwa, alafu kuna ile kwamba imani ya Kristo iamue
Ah.
mioyoni mwenu.
Eh, ah.
Ya kwamba hili jambo ni sahihi au sio sahihi. Unapoona unafanya jambo lina amani, lifanye.
Mm. Kwa hiyo baada ya hapo ulifanya nini sasa?
Baada ya hapo kuniambia vile, mimi nilisikitika sana.
Mm.
Ilibidi kwa kweli kwanza niliumia kutokana na nimespend muda mwingi.
Mm.
Nimetumia hela nyingi.
Na hapo wewe ulikuwa na wewe umesha used au ulikuwa umeshatumika au ndo ulikuwa unaenda kufungua, yeye ndo alikuwa wa kwanza kufungua kikabati?
Kwa kweli mimi hapa nilikuwa tayari nimeshafungua turbo.
Ya, ulikuwa umeshafungua tu.
Mimi nilikuwa nimeshafungua turbo kwa sababu mimi kabla ya kuokoka nilikuwaga na zagamwana, yani kwa siku mabinti 7,
Ah, ese wewe ulikuwa noma ese.
6,
Hey, ye, ye, ye.
8.
He, he, he.
Yaani kwa hiyo nilikuwa ni hatari. Kwa hiyo mimi Mungu aliponitokea nikaona sasa nitulize, niutunze uvulana wangu. Unajua uvulana wa mwanaume unarudi tofauti na wa kike.
Ah, lakini wewe unavyoamini kweli kuna kufunuliwa kweli?
Hakuna kufunuliwa katika lile swala, ila imani tu ya moyo.
Kwamba ndo inawalinda.
Kwa sababu macho yanapenda, moyo unaamua, unafanya maamuzi kwamba vipi huyu binti niwe naye au nisiwe naye.
Da.
Kwa hiyo unaweza ukawa una ile wanasema nini? Una mashaka kwamba huyu nikiwa naye huyu, huyu kama atanishinda hivi. Kwa hiyo unatakiwa uwe unacheza akili mindset, wanasemaga wazungu wenyewe, kwamba ziwe zina control.
Da, ise pole sana bwana.
Kwa hiyo mimi kiukweli nilifanya mistake, na ile ni mistake kubwa sana iliyonirudisha nyuma mimi katika swala la wokovu.
Kwa hiyo baada ya hapo uliamua kuacha wokovu au?
Niliacha wokovu kwa sababu anasema kwamba mme na mke wakioana wamekuwa mwili mmoja na sio wawili tena. Kwa kitendo cha kuachana tayari na yule mwanamke, kwa sababu tayari kashani overdose. Umenielewa?
Ah, ise.
Niliona mimi kama mimi niliona hapana, siwezi kuendelea kuwa naye. Nawezaje wewe hata kama wewe ni mwandishi wa habari, hakuna hata kama angekuwa ni mchungaji, hakuna mchungaji ambaye angekubali alee mimba ya mwanaume mwingine bro.
Da, ise ilikuwa ni kweli ni hatari.
Ile inaumiza.
Kwa hiyo baada ya hapo ulichukua action gani?
Mimi bwana nilichukua maamuzi. Zile zawadi tulizouza, cha kwanza uza. Niliuza zawadi zote ni kama mkoa. Mpaka leo unavyoniona hapa nipo Mburahati.
Kwa hiyo hapo maana yake hapa mpaka sasa hivi umeoa au hujaoa?
Kwa hiyo mimi bado sana.
Akitokea binti labda amekuzimia una eh?
Mimi sioi bro. Mimi sioi, ila nawapa zawadi.
Na
Sasa hivi kitu ambacho nafanya, na push, nawapa zawadi watoto. Unajua mimi ni handsome. Kwa hiyo sasa hivi kitu ambacho nafanya, nawapa zawadi watoto.
Da.
Nawapa watoto. Umeelewa?
Kwa hiyo na hapo mpaka sasa hivi na watoto wangapi?
Mpaka sasa hivi na watoto 8.
Watoto 8 umri huu.
Watoto 8 bro. Na nataka niendelee kuongeza.
Da, ise.
Nataka niendelee kuongeza mpaka nijaze dunia. Mungu si alisema?
Da, ise.
Mungu alisema enendeni ulimwenguni mkaijaze dunia.
Ah, bwana mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya Mipwile TV, tunaomba uweze kusubscribe. Stori yetu inaishia hapo ya kijana kama mnavyomuona yeye aliamua kuacha wokovu baada ya kugundua mpenzi wake ambaye walifunga naye harusi, yaani wamefunga harusi lakini mwanamke yule akawa ana ujauzito wa mtu mwingine. Nakutakia utazamaji mwema na siku njema. Chao.